Kwa eneo letu kuhusiana na maji, maji yanatoka, lakini changamoto iliyotokea wiki moja hapo nyuma, watu kweli walipata shida sana. Wengine walienda hadi kununua maji ya kisima kwa jirani, lakini tunashukuru Mungu sisi kwetu tuna tenki, tuna jaba ambalo ni kubwa kidogo linaingia ndoo kama 12. Kwa hiyo at least ilitusaidia kwa sababu hayakukatika siku nyingi, ni kama siku 2 tu. Kwa hiyo baada ya siku 2 maji yalivyorudi mambo yakawa mazuri.
Hali halisi tunapata maji safi na salama kwa kweli kwa matumizi ya uraia wetu hapa, lakini maji ambayo tunayapata kidogo yanakuwa sio mengi, kwa hiyo tunahitaji maji mengi. Kwa maji yanayopatikana sasa hivi tunaweza kusema hayatoshelezi kwa ajili ya mradi.
Hayatoshelezi kwa ajili ya mradi.
Ndio.
Hapa katikati kulikuwa kuna changamoto kidogo kutokana na mtambo wa Ruvu Juu kupata hitilafu ya umeme. Huduma ya maji hapa kwenu ilikuwaje?
Iliendelea, lakini maji yalipungua. Yalipungua kidogo.
Mimi kusema la kweli, wakati maji yanakatika nilikuwa na vyombo vingi sana, nilikuwa nahifadhi maji. Ila ambao walikuwa hawana vyombo walikuwa wanachota hapo, kuna kisima fulani cha maji ya chumvi. Ndio walikuwa wanachota hapo.
Sasa hivi maji yakoje? Yanatoka bombani au bado unaendelea kuyatumia yale ambayo ulikuwa unahifadhi?
Yanatoka bombani sasa hivi, yako mengi sana.